Habari.
Nzuri tu.
Wema.
Kwema.
Leo furaha ipo hapa uwanja wa Sokoine.
Leo umetoka Mapinduzi, nimeweza kuwa na furaha.
Sasa hivi hamna kelele.
Huwezi kupata kelele kwa sababu tunapoamua wenye timu kukaa tukajipanga tukakaa kitako tukapanga yetu mawili matatu. Gurudumu litakwenda. Tusitegemee sasa hivi kama labda timu itaharibu. Hiyo kitu sawa yani.
Alama 18, nafasi ya 5 ya ligi ya NBC, tunakaribia top 4 pale. Una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli ninachoongelea zaidi soko Sumbawanga. Ndio nitaanza kuongea kwa leo, inaona kama na relax, lakini yes kwa Sumbawanga maana nitakuwa natoka pale najua na 21. Kisha kama 21 yangu ina maana naja kuitafuta huko na kunguta kwanza ule jeshi. Kisha kupiga jeshi yani na kuja kutulia sasa. Maana kocha naye, kocha mteka meli yule Msomali anayepita upiti pale Somali mpaka utoe dola 100,000 ndio mzigo unakwenda. Umeona sasa? Sasa kama dola 100,000 huna mzigo hauendi. Ndio kilichofanywa na Azam. Ili utupige sasa hivi mpaka utoe dola 100,000.
Kwamba gari la Azam ndo limewaka hivi sasa kwenye msimu huu.
Na popote utapokwenda utaliona nani inapigania nguvu yake, yani jitihada yake. Wewe usijali, ndio kufurahi tu.
Unaridhika lakini na kiwango ambacho wanaonesha wachezaji?
Yaani kinachosikitisha AFCON tu. Kwa mechi kama hii Dube leo na 7. Mechi kama hizi. Wewe acha amalize kesho kutwa arudi, Dube akiingia mwanamume yule na goli 7.
Tumuelezee pia Rogers Kola, mfungaji pekee wa goli la leo.
Yule mtu simtaji, unajua ile timing. Yule jamaa anakaa position. Kwa hiyo ukija tu imo wala usiulize. Yaani ni mtu ambaye yuko kwenye position. Yaani yule siku zote magoli yake. Hata kuna mmoja alikuja kaja kaiua fu. Ngoma ikaenda ikakataa. Yaani yule mtu muogope. Anakaa sehemu muhimu yani. Ushafahamu? Kwa mimi vitu vile sasa hivi Azamu napita vile vile vitakataka tangu vyote mwenyewe nimevichukua vile. Unaona bwana, na kama nimeviacha nimevikamata. Mkubwa yote mkongo wote atakayekuja aje na akili timamu.
Kwamba hii ndo salamu kwao sasa.
Tayari jenea hii. Hii tena Tanzania nzima. Wewe jamaa amefuka. Alikuwa tutendei basi kwanza heshima. Tulikuwa tutendei klabu heshima. Bidhaa yetu kwa tutendei heshima. Lakini kwa sasa hivi wewe utaona kila siku kacha mambo yanabadilika.
Jana mnyama kashindwa kuondoka na alama tatu, kaacha zote hapo uwanjani Sokoine, lakini nyinyi mmeondoka nazo zote tatu.
Sasa ndio ujue sasa, kwa sababu kama ndo mpira safari kama nilivyokuambia siku zile Chamazi. Mpira sasa hivi una hela. Kwa hiyo kila timu sasa hivi ni finali. Kila timu unakutana nayo yani ni mechi yake na kwa finali. Kwa hiyo sije ukaja tumie Simba, mie Yanga, sijui mie Azamu, utaondoka. Kwa sababu tunavyokuja tunakuja vile kibabe babe, kwa sababu kocha wangu mteka meli. Msomali yule anateka meli yule. Kwa hiyo mimi nitakupiga tu, watoke ndani mimi nitakupiga tu. Nitakupiga tu. Wewe kupita Somali bila Somali, ukipita kwa nje tofauti utakutana na papa. Ukija juu unakutana na kapteni nani yule, kapteni nani sijui. Unaona sasa unapitia wapi? Kwa mimi acha nijigambe tu, sasa najigamba tu.
Ibrahim Ajibu anateleza kama samaki uwanjani.
Unajua yule alikuwa achezi Simba yule. Kaja Azam sasa hivi anakula keki. Yaani yule napunguza ule mwili kidogo. Kisha kupungua ule mwili ule. Sasa pale ninategele na yule tena hizi sijui ni nini. Watu watalia sana.
Bwana, tuma salamu kwa mashabiki ambao wanaamini kwamba namba 1, namba 2, namba 3 katika msimamo wa ligi ya NBC ni za kwao peke yao.
Nani kakwambia? Alokuambia wewe nani?
Si ndio mashabiki ndio bwana wakwambia tuwatumie salamu?
Sikiliza nikwambie kitu. Napenda kuambia mashabiki Tanzania wanajua ligi sio zinaweza kuhesabika mzunguko wa pili. Huu ndio mzunguko wa kwanza. Sasa mzunguko wa pili atajulikana nani mshindi wa kwanza, nani mshindi wa pili, nani mshindi wa tatu. Lakini mimi katika nafasi yangu ya pili na ya kwanza mimi ndo ninaitaka, sitaki nafasi ya tatu. Kwangu mimi ni matusi yani. Kwangu mimi nini? Ni matusi yani. Nani anatokana matusi makubwa. Kwa hiyo nawaambia kabisa salamu, yaani akae jipangue sasa. Kwamba bwana anapokuja sasa hivi sio rahisi. Mimi nakunguta tu.
Mimi nikushukuru mzee wangu.
Nashukuru Sana kuliko siku zote.
Una furaha kuliko siku zote.
Toka Zanzibar furaha hii.
Oh, in! Wow.